Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kama unavyoona bibi harusi amejifunika kininja kabisa hapo, watu hataki kuonekana. Huku waandishi wakiwa wanafungua mlango kwa ajili ya kutafuta mahojiano ya pale ya hapa na pale.
Tukio lililoanza ni mimi kama bwana harusi kujiandaa, nimeshavaa, nimetoka nje kukutana na kuwakaribisha wageni ambao wanafuatilia harusi yangu. Bi harusi huko ndani naye anajiandaa, tutatoka nje, tutaingia kwenye gari, tutaenda kwenye kanisa Katoliki lililoko Uomboni ambako ndipo ndoa itakapofungiwa. Baadaye tutarudi nyumbani, utaona maandalizi hapa yamekamilika, ndege imeshakuja, chakula kinaandaliwa, lakini kikubwa hapa misa takatifu itasomwa hapa kwa ajili ya jumuiya Mtakatifu Pius ambapo.
Ni wengi tu.
Miongoni mwa watu ambao mzee aliwataja waliimarisha ulinzi wakati wa tetesi tetesi kwamba watu wanajitambulisha wanataka kukwamisha ili zoezi kwamba wao ndio wahusika na nini, alikutaja wewe pia ni miongoni mwa watu walioimarisha ulinzi. Hali ilikuwaje hapo ukiwa kama msemaji wa chama?
Niseme tu kwamba unapozungumzia ulinzi unazungumzia kwa upana zaidi, na kikubwa sisi tulihakikisha kwamba mama yetu anapata ulinzi ule kuonekana kwamba anakuwa yuko salama kuanzia hii siku ambayo ni ya kihistoria kwao. Anatoka nyumbani kwao salama, anafika kanisani salama, anatoka kanisani anafika katika eneo la ukumbi ambao ni hapo nyumbani, shughuli inakwenda vizuri kuhakikisha kwamba hatapata bughudha aina yoyote. Ndio.
Mwisho kabisa sasa, unawaambiaje wale ambao mtashiriki naye, labda kuna vyama mlivialika au kuna watu ambao mnatarajia kuwaona kwa maana ya wanasiasa wenzenu?
Vyama ni vingi vya siasa ambao tumevialika, na pia kama unavyojua kwamba mwenyekiti ni mtu ambaye ana historia kubwa sana katika nchi hii na amekuwa akipokea simu nyingi kutoka kwa viongozi mbalimbali kuanzia awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya awamu ya sita. Kwa hiyo viongozi ambao tunawategemea wako wengi, na wengine tumeona toka jana juzi wamekuja nyumbani kwa mzee, wengine walikuwa ni wageni wake wamelala. Hii ni kuhakikisha kwamba wanashuhudia tendo hili kubwa na la kihistoria.
Okay.
Sitasema kwa kipindi gani.
Nilifahamiana naye, nilikuwa namfahamu. Yeah, nilifahamiana naye na tukakuta alivyoniona akanitafuta, tukaongea, lakini it was like sio serious eh. Na mimi nikawa namwangalia, by then alikuwa anaumwa. Kwa hiyo nikawa namwangalia na namtake care kidogo kwa kipindi ambacho tunakutana. Nikajikuta kumbe naweza, nikaona kama naanza kuwa msaada kwake. Na yeye pia akawa pia, maana huyu ni mwalimu mzuri, akawa na yeye anaanza kuwa msaada kwangu. Ananielekeza, ananipa njia ya nyingi tu. Huyu ni mwalimu by professional ni mwalimu. Kwa hiyo akawa ananifundisha vitu ambavyo nikajikuta kumbe naweza kutoka nilipo naweza nikafanya zaidi hapa niliko kutokana na yeye. Na akawa ananisapoti kwenye kazi zangu, kwenye kimawazo na nini. Ya hivyo.
Okay. Mwisho kabisa hili sitokuuliza jingine. Unatarajia nini, kuvuna nini katika ndoa yenu hii? Matunda gani unatarajia, unatamani yaonekane?
Natamani kwanza, natamani yeye awe katika afya njema siku zote, lakini pia tuwe katika mstari pia wa kumtumikia Mungu, kwa sababu umri wake mimi siuoni sana. Mimi huwa nasema umri ni namba tu. Yeye mapokeo yake kwangu na mapokeo yangu kwake hayakuangalia sana swala la umri, japokuwa lazima nijue kwamba I have to take care of him. Lazima nijue kwamba natakiwa niwe extra care kwake, kwa sababu mimi bado ni kijana.
Doris, mke wangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Agustino mume